Marekani watoa kauli, wanajeshi wa Korea Kaskazini wanavalia sare za kijeshi za Urusi. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini, Lloyd Austin na Kim Yong, walifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, Marekani, wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, hasa utumiaji wake wa wanajeshi kwenda nchini Urusi, ambapo Moscow na Pyongyang hawakatai hatua hiyo, ingawa hawakubali moja kwa moja. Waziri Austin alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa nchini Urusi wamebadilika na kuanza kuvaa sare za kijeshi za nchi ya Urusi. Taarifa iliyotolewa mapema Jumatano kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Kitaifa la Korea Kusini. Waziri Austin pia alisema hata kwa msaada wa Korea Kaskazini, Urusi haitaishinda nchi ya Ukraine. Marekani na washirika wake watahamasisha Pyongyang kutokutumia wanajeshi yao katika shughuli za kijeshi, lakini aliweka bayana kuwa hii inaweza kutokea. Hata hivyo, Kim Yong alitoa wito kwa Korea Kaskazini kuondoa mara moja wanajeshi wake wote kutoka nchini Urusi. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini, Lloyd Austin na Kim Yong, walifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, Marekani, wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, hasa utumiaji wake wa wanajeshi kwenda nchini Urusi, ambapo Moscow na Pyongyang hawakatia hatua hiyo, ingawa hawakubali moja kwa moja. Taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye Ukraine inarudi nyuma kimapigano kutokana na ukosefu wa wanajeshi. Rais Zelensky amesema kuwa nchi yake ya Ukraine inarudi nyuma katika vita yake na Urusi kwa sababu ya ukosefu wa wanajeshi. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Ukraine ametoa kauli, Ukraine inarudi nyuma kimapigano kutokana na ukosefu wa wanajeshi. Israeli yashambulia mji wa kihistoria wa Baalbek nchini Lebanon. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha, wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanoni. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti habari hiyo. Hilo limejiri saa chache baada ya makumi ya maelfu ya wakazi kukimbia kutoka maagizo yaliyotolewa ya kuwahamisha yaliyotolewa na jeshi la Israeli. Meya Mustafa Ali Sheri alisema zaidi ya mashambulizi 20 yameripotiwa Jumatano alasiri katika eneo la Baalbek na matano ndani ya jiji lenyewe ambalo kuna jumba la hekalu la kale la Kirumi lililotambuliwa na UNESCO. Jeshi la Israeli lilisema kuwa limeshambulia vituo vya amri na udhibiti wa Hezbollah na miundombinu huko Baalbek na Yebatra kusini mwa Lebanon. Jeshi pia lilisema lililenga vituo vya mafuta vya Hezbollah katika bonde la Bekaa ambako Baalbek ipo maeneo hayo. Alikutoa maelezo yoyote, lakini shirika la habari la serikali ya Lebanon ilisema matanki ya dizeli yalipigwa katika mji wa Darusi, ambapo Bwana Sheri alisema picha zinaonyesha moshi mwingi mweusi ukipanda angani. Mashambulizi hayo yamekuja huku katibu mkuu mpya wa Hezbollah alisema kundi hilo litaendelea na mpango wake wa vita dhidi ya Israeli chini ya uongozi wake, kwamba alitadai kusitishwa kwa mapigano. Akizungumza siku moja baada ya uteuzi wake kutangazwa na Asimu Ausim, alisema anafuata ajenda ya mtangulizi wake Hassan Nasrallah ambaye aliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli mjini Beiruti mwezi uliopita. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha, wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanon. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti habari hiyo.